Inamaanisha kuwa jamii imemchukulia kama mtu mdogo. Kulingana na viongozi wa eneo hili, huenda ndivyo mambo yalivyo. Nafasi ya mwanamke imeonekana ndogo mno, sio tu katika masuala ya jamii, bali hata katika masuala ya elimu hapa. Kwa mfano, ni eneo linalojivunia wasichana wachache waliohitimu chuo kikuu na hata masomo ya sekondari.
Mmoja ambaye tulibahatika at least ambayo tunasema ako na masters, washa PhD, maanake labda hiyo ni Vision 2030.
Eneo zima la Doldol lina shule moja tu ya upili ya wasichana. Ni wavulana waliotia fora masomoni. Wasichana wachache mno wameruhusiwa na wazazi kukamilisha masomo angalau ya shule ya upili. Swala la ndoa za mapema limekuwa kikwazo kwa ndoto za wasichana wengi hapa.
Personally, I was supposed to be given to somebody, and then I think I said, no, I'm not going to be married. I told my brother that to wait until other girls, maybe his daughters, grow, because I didn't want to be married actually.
Kufikisha hiyo miaka sasa msichana amekomaa na anaweza sasa akiolewa ataweza kwenda kushika hiyo mzee yake na kufuata amri.
Jamii ya Wamasai imeenzi sana mifugo kiasi cha baadhi katika jamii hii kukosa kula nyama aina nyingine. Jiunge nami tena baada ya kitambulisho kifuatacho.
You can also watch this show on DSTV channel 274, GoTV on channel 94 and Zuku on channel 14.
Kumekucha kulichele na mwanakwetu anaita Ahmed Darwesh. Kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 1 asubuhi hadi mwendo wa saa 3 asubuhi nikikuletea kipindi nambari 1, Mandhari ya Wiki. Kipindi cha Mandhari ya Wiki ni kipindi ambacho kitakuwa kimesheheni makala, burudani, mahojiano, sanaa na usanii kwa ujumla, vile vile ikiwemo michezo ya kuigiza na mambo kadha wa kadha ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji na sisi kwa ujumla.
Bila shaka si kazi rahisi. Karibu tena mtazamaji kwenye makala ya Chungu Chetu, tujue zaidi kuhusu jamii ya Wamasai, tamaduni zake, hasa chakula wanachokienzi zaidi ambacho ni nyama. Karibu tena. Je, kanuni hizi za kugawa viungo vya mfugo aliyechinjwa zinaashiria hali halisi katika jamii hii, haswa kuhusu nafasi zinazopewa mwanamke na msichana katika jamii ikilinganishwa na wavulana au wanaume hapa?
Mama ndio anabebaga kila mzigo. Kama watu mama wanaenda maji ndio anabeba na hiyo na mgongo. Mkiama akibeba watoto ya mbuzi anabeba na mgongo. Hiyo nyama ni ya mama tu, ndio hiyo mgongo yake, kwa sababu ya kasi ya hiyo mgongo yake anafanyaga.
Hiyo ndio taswira niliyoiona katika eneo hili, na nilitaka kufahamu zaidi iwapo ni kweli ndiyo hali ilivyo katika jamii za Wamasai kote nchini. Maswali yangu yalinifungisha safari, nikajikuta Kajiado, kitongojini mwa mji wa Bisil.
Jamii ya hapa ni ya Wamasai. Nilifika hapa kuzungumza na wanawake walionikaribisha. Gumzo letu likawa tu kuhusu nyama. Je, ni kweli kuwa nyama hugawanywa kila sehemu na mwenyewe hata katika jamii ya hapa? Tofauti ya hapa wananieleza ni kuwa mwanamke angalau ametengewa mguu mmoja.
Ai, eeta amu ninye narikoo pae ena gari.
Bi Jacqueline Asienya ndiye mwenyeji wa kikundi hiki cha akina mama. Wanaeleza kuwa tamaduni zimekuwepo tu kama desturi na wala sio njia ya kina baba kuonea na kuwanyima utamu.
Ni kama imewekwa hivyo, nyama ya wazee ni ya wazee na ya wamama ni ya wamama.
Ni lazima tu wanaume wakule mbavu na wakule ile nyama yote steak, maana zamani ilikuwa tu hivyo, mila haijabadilika.
Wengi wao hapa hawakula nyama nyingine isipokuwa ile walielezwa ni yao na waliowatangulia.
Hii utamaduni ya kugawanya nyama nimejulia tu nyumbani, maana hata pia mimi ni mwenyeji wa Kimasai. Kwa hivyo hata mimi nishawahi nikiwa msichana nimeshagawiwa nyama. Mimi msichana nimeshawahi kula mgongo mpaka nikapata promotion. Sasa mimi ni mama, ninakula ile ya kina mama.
Ni majuzi tu wanaponiambia waliweza kuonja nyama tofauti na matumbo, mgongo au miguu. Ni hali ambayo ingalipo wanasema, lakini inaelekea kufifia baada ya kina mama hao kujinasua wenyewe walipoingiwa na hamu ya kuonja minofu walionyimwa kwa miaka mingi.
Sisi hatukuona kama tumeonewa, maana nyama ni nyama. Tulipewa tu hiyo mguu na hiyo matumbo tukaendelea kula na hatujaona kama tumependelewa. Lakini ukienda pale buchari kukula nyama, maana siku hizi wamama wako na pesa ya maziwa, kwa hivyo wanauza tu maziwa, wanakula nyama pale, wanakuja nyumbani. Na saa ingine wanalete hata ambapo unalete kilo 1 unakuja kukula na watoto wako nyumbani.
Siku hizi sasa, kitambo sasa tuanze kujiuzia maziwa na kwenda kununua nyama sasa.
Baadhi yao wamekumbatia biashara ya kuuza maziwa ambayo wanasema imewapa pesa za kujinunulia nyama kwa bucha, angalau kuonja ladha tofauti.
Nyama ya mbuzi wazee wanakula maini, nyama ya kondoo wamama wanakula maini. Sasa wamama wanaenda kupewa hii matumbo na mguu moja ya mbele, na wasichana wanapewa mgongo. Sasa mbavu na mbavu zote na nyama ingine wanaume wanakula.
Ni mila ambayo wanasema hawangethubutu kuikiuka hata kidogo, hasa kufuatia adhabu kali dhidi yao wangepatikana na nyama isiyo yao.
Tulipewa tu hiyo mguu na hiyo matumbo tukaendelea kula na hatujaona kama tumependelewa. Lakini ukienda pale buchari kukula nyama, maana siku hizi wamama wako na pesa ya maziwa, kwa hivyo wanauza tu maziwa, wanakula nyama pale, wanakuja nyumbani. Na saa ingine wanalete hata ambapo unalete kilo 1 unakuja kukula na watoto wako nyumbani.
Kwa hivyo ikichinjwa pale kwa familia ina tofauti kwa wapi ya hapa na ile kule bucha?
Haya tofauti ni kubwa sana, maana ikichinjwa hapa nyumbani inakuwa sasa kuna nyama selective, nyinyi mnapewa ile na wanaume wanabaki pale, na hata sio ati mwanaume wa hiyo boma, hata ule amekuja anakula tu ile mwanaume mwingine anakula.
Ni hali ambayo ingalipo wanasema, lakini inaelekea kufifia baada ya kina mama hao kujinasua wenyewe walipoingiwa na hamu ya kuonja minofu walionyimwa kwa miaka mingi.
Ndio ninatamani, lakini siwezi kuruhusiwa kula mahali pale.
Nimekula kwa buchari tangu nilipoolewa, nimekaa sana bila kula, nikakuja kula siku hizi sasa. Kitambo sasa tuanze kujiuzia maziwa na kwenda kununua nyama sasa, saa hiyo ndio unakula unapata utamu ya mbavu.
Baadhi yao wamekumbatia biashara ya kuuza maziwa ambayo wanasema imewapa pesa za kujinunulia nyama kwa bucha, angalau kuonja ladha tofauti.
Na baadhi ambaye hapo awali wamama walitengwa kiasi ya kwamba kuna mahali ya nyama ambayo huwezi kula. Tuseme kwa mbuzi, mama anaweza pewa tu matumbo hasa kabisa ile ya tumbo tu anapewa na mguu moja. Nyama zingine zote na wasichana anapewa mgongo, ile nyama ingine yote ni ya wanaume. Na kuna hii mafuta ambayo itachemshwa itoe karango. Sasa wewe ndio utaletewa kwa nyumba uchemshe hiyo mafuta utoe karango.
Na ile makarango unatoa ni ya mzee. Na wakati utakuja kula hiyo karango, hakika kabisa utakuwa kwa hiyo boma, utaenda kwenyu nyumbani kaseme umekula hiyo nyama ya mzee, na wewe utakuja bila ng'ombe, ya kwamba utaadhibiwa kwa sababu umetenda kitu sio haki.
Ukikula hiyo nyama ya mafuta ni kama ni mbaya kwa mama akikula, hata unaweza hara. Iko mama mwingine alijipuka kabisa mdomo na akafura sababu amekula hiyo nyama ya wazee.
Sasa hii mila yetu hatuoni ikiwa na shida, maana tumekuwa sisi tukiwa watoto ikiendelea hivyo na imekuja tu ikiwa hivyo, na basi hatuoni ikiwa na shida yote, tunaona iko kawaida.
Lakini je, ni sawa kwa wao kujinunulia nyama wenyewe?
Nikienda kwa buchari ninawaambia tu ule muuzaji anikatie pale nataka. Kwa hivyo siendi kula ile na kulanga nyumbani, namwambia tu anipatie ile nataka. Na sio kila siku inachinjwa mbuzi nyumbani.
Ni kinaa kikuu hasa ikizingatiwa kuwa mwanamke ndiye mhusika mkuu wa majukumu mengi ya ulezi wa jamii, na inaashiria kuwa huenda tofauti hii imeonekana hasa katika jinsi wanavyoishi wenyeji wa jamii hii, huku changamoto zikionekana kwa upande wa wanawake na wasichana katika jamii yao. Mfano ni ukeketaji, hali duni ya masomo kwa msichana, ndoa za mapema mno ambazo wanawake hawajakuwa na sauti ya kuzisimamisha. Naam, kila mtu hula na bila chakula hamna maisha. Jiunge nami juma lijalo katika makala Chungu Chetu ni kujuza zaidi kuhusu vyakula tofauti tofauti katika jamii za humu nchini na maana yake katika jamii hizo. Ukitaka kujiunga nasi katika mitandao ya kijamii, basi fuata anwani iliyoko katika runinga yako ili ukaweze kutueleza, je, ni jamii ipi ambayo ungetaka tuweze kuiangazia katika kipindi hiki. Kwa heri kwa sasa.